Yes, so we back like never.
Like never left, baby.
Yeah, man, show hewani ni hello.
Miss Right, baby.
Right. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku na ni kupitia channel namba 161 kwa wale ambao wanatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wale ambao wanatazama kupitia dish, kupitia ST Bongo, channel pekee ndani ya Star Times. Yes, so unaweza ukapakua pia application yako ya Star Times on kwenye simu yako mkononi na ukaendelea kuifuatilia show popote pale ulipo. Kama ndo kwanza unawasha TV yako, nikwambie tu kwamba tayari Mr. Right wawili wameondoka na wote wametoka patupu.
Za uso.
Yaani wamekula za uso. Tumesalia na Mr. Right mmoja na swali letu ni moja tu. Mr. Right namba 3 anatoboa au naye anakula za uso?
Mr. Right namba 3 huyu hapa anakuja. Tutakuja kucheza naye shushu. Mpigeni makofi ya Mr. Right tafadhali.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Twende, twende.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Woo! Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Yeah.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right.
Yeah, yeah.
Oh.
Kila kitu naona.
Eh, bwana karibu sana bro.
Asante sana, asante sana.
Sogea hapa. Bro, ushakwenda Marekani?
Z bado.
Bado? Wewe unasema ndio, bado. Au umesikia bado?
Sema Z, Z, not.
Z patupu.
Ah, yani Z. Bado. Okay. Karibu sana bro.
Asante sana, asante.
Tumeona unyamwezi ni mwingi sana.
Shukrani.
Unamwona nani hapo?
Yeah, yeah.
Mfalme wa Bongo Flava. Piga makofi kwa mfalme wa Bongo Flava.
Sikiliza, anakuintroduce Mwijaku, eh?
Mwene nchi mwenyewe karudi.
Eh.
Mji ulipoa karudi mwenyewe kwa kishindo. Hapo ungetumwagia moshi kidogo. Asante.
Yo, yo.
Yeah. Jamani mpigeni makofi Mr. Right.
Mr. Right, Mr. Right. Mdogo wangu, mimi kaka yako.
Yep.
Kaza. Tambaa humo humo.
Asante.
Msanii mkubwa yule.
Asante.
Jamani kama mnaona kweli kafanana na nane? Na nane?
Garabi, shika adabu yako wewe. Shika adabu yako Garabi wewe.
Mgeuka.
Wewe unauliza watu, wewe unashinda unafanya ujinga fanana nani huyu?
Eh?
Wewe vipi na Garabi? Mbona kutuigizia maisha rafiki yangu?
Ha.
Hata kutuigizia maisha saizi.
Kwani imekuwaje?
Acha anatuigizia maisha.
Kweli?
Kwani imekuwaje?
Eti anauliza watu eti kafanana nani?
Kwani kafana nani?
Wewe hujui kafanana nani?
Yeah, ajui.
Kwani kafana nani?
Tuna wasanii wangapi?
Sijui.
Shika adabu
Sijui.
Kafana nani?
yako wewe,
Hujui.
Sijui.
jiheshimu wewe. Punguza dharau mdogo wangu.
Sasa kwa nini umesema nafanana?
Sijui.
Punguza dharau.
Asa dharau vipi?
Haya poa.
Nini wewe?
Aya, kafana nani?
Punguza dharau.
Nimekuita tatizo ni nini?
Aya, niambie.
Hayo sio maisha mdogo wangu. Kwa sababu wewe vipi rafiki yangu? Wewe hujui kafanana nani huyu? Unatuharibia show.
Kafana nani?
Wewe hujui kafanana nani huyu?
Sijui.
Acha zako bwana wewe.
Sijui.
Wewe vipi bwana wewe?
Unalazimisha?
Wewe umjui huyu? Umjui kafanana nani?
Kama
Tuna msanii mmoja Bongo tu.
Angalia audience.
Sema una bendi sana. Kaa kwenye nyota hapo ya Star Times.
Oya, kafana nani? Na Mario. Kafana nani? Yoyo. Kafana iyo.
Yo.
Kiba. Jeshi. Konde. Basema Konde, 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 Konde. Mkoa kidogo. Koa tena.
yao yao.
Na wewe sasa waniangusha. Kaza sauti kidogo. Ah. Hebu kaza.
Yao yao.
Tena tena tena.
Yao yao.
Mpigeni makofi Mr. Right number 3. So, pengine tunaweza tukapata Kajala mwingine. Eh? You never know. Kajala kwenye show ya Mr. Right anaweza kupatikana hapa, na kwa haraka haraka unahisi Kajala atakuwa ni nani kwenye warembo hawa 18? Na cheki, namtafuta Kajala.
Anaweza kama Paula au Paula.
Mimi simuoni ambaye anafanana Kajala, lakini bro, wewe unaweza kumuona yule ambaye anaweza kawa ni Kajala wako na ukaondoka naye. Waangalie warembo 18.
Vitu Vangu sivioni mbona?
Vitu vyako vione? Da, sasa itakuwa hivi. Kwa hiyo hakuna, hujaona kitu hapa?
Kwamba naona passport size.
Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje?
Nataka niwaone kabisa wanavyoniona mimi. Kwani
Na wewe waone vile vile.
Kwa hiyo unataka warembo wafanyaje?
Wasogee.
Wasogee mbele. Sawa. Kwani nyinyi warembo mnasemaje? Si fresh? Si ndio? Fresh eh? Haya, naomba msogee mbele, naomba msogee mbele. Sogeni mbele ya podium zenu tafadhali. Sogeni mbele ya podium zenu. Konde Boy wa Mchongo anataka kuwaona.
So wa mchongo, so wa mchongo.
Eh?
Konde Boy anawaita njooni mbele.
Aha.
Aje yeye mwenyewe, hizo ni dharau.
Nani kawasha mic?
Mimi hapa.
Yasinta.
Yeah.
Unasema?
Yeye ndo anatakiwa azunguke kwa sababu yeye ndo ana shida ya kutuona sisi.
Konde unasemaje?
Ile ilikuwa ni kazi rahisi.
Yeah.
Kianza kuzunguka hapa tuna waste time.
Yeah.
Tafadhali sio kwa ubaya, njooni mbele tuchague kazi iliyotuleta hapa.
Garabi umepatikana.
Kupima mapema sana.
Hamtaki kwenda Konde Gang?
Eh?
Hamtaki kwenda Konde Gang?
Konde Gang gani tena?
HQ.
Eh? Okay. Jamani, hiyo mnasemaje? Mnatoka mtoki? Mmegoma? Wewe unasemaje?
Mimi sitoki. Mimi naenda.
Anaenda, njoo, njoo.
Sitoki.
Sitoki.
Hapana kwa kweli.
Hapana.
Hiyo sio heshima bro.
Hapana. Na mtoto
Kana dharau sana.
Mbona kana dharau? Kadogo dogo. Aha.
Sitoki.
Siwezi kutoka. Sitoki. Sitoki. Natoka.
Anatoka mwingine. Come on. Yes. Pita kule.
Hakuna cha kuona.
Eh?
Hakuna cha kuona.
Kwako.
Kajikatia tamaa mapema.
Bora umekuwa mwazi babangu.
Hauna cha kuonyesha mama?
Hana.
Yeye ninamwambia yeye hakuna cha kuona.
Kwako.
Na mimi nimependa sana.
Yaani Mr. Right anapojimambafai kwa kufananishwa, ingekuwa mwenyewe sijui ingekuwaje, mimi sitoki.
Ha. Huo ni Rachel.
Nikinyanyua mguu wangu hapa mniite mbwa.
Bro, wamegoma kutoka, lakini Leticia pamoja na Fatma ndio ambao wametoka hapa.
Ndio wamekubali kutoka mbele.
Ndio wamekubali kutoka mbele.
Wengine wote wameona kwamba ni dharau Mr. Right kuambia wapite mbele.
Yeah.
Wengine wanasema Mr. Right yeye ndo apite nyuma.
Yeah.
Mr. Right akisema tutapoteza muda, kwa nini wasogee mbele tukamaliza biashara?
Wow. Okay, so kwa kawaida hii session ni ya Mr. Right kuchagua Golden Girl, na Golden Girl anatakiwa achague kati ya warembo 18. So warembo ni wawili tu ambao wapo kwenye game for the time being, na wengine 16 wamegoma. Si ndio manake? Ama nitakuwa nakosea?
Upo sawa sawa. Manake wamemkataa.
Wamemkataa.
From the scratch.
Na ili aendelee kuchagua Golden Girl inatakiwa achague kati ya warembo 18.
Yes.
Sasa wako wawili tu ambao ndio wamejitokeza. Mimi nafikiri tufanye kitu kimoja. Sawa?
Yes.
Kwa sababu wawili ndio ambao wamekubali kuingia kwenye hii session. Hawezi kuendelea hapa akasema anatupa Golden Girl kati ya warembo 18. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa naomba tutumie nafasi hii kuwa freeze warembo 16 ambao wamekataa kutoka.
ambao wamekataa,
By so saying, kutoka kwa Siwema mpaka kwa Shakira, Lisa mpaka kwa Nasma, wote naomba mshuke chini.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Labda kama unabaki
Na utoke mbele.
Unapobaki manake unaendelea kwenye game na utakubali kutoka mbele. Lakini kama hautaki kutoka mbele, Wabaki wawili, shuka chini.
shuka chini.
Leticia, simama mbele ya podium yako Leticia.
Peti, simama mbele ya podium yako. Warembo 16 mliobaki, kama umebadilisha mawazo, toka usimame mbele ya podium yako. La, umeona kwamba Mr. Right hawezi kufanya hivi na wewe hautaki kubaki kwenye podium yako, unatakiwa uondoke mara moja.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua.
Nikatwa mikono bila wewe siwezi.
Maisha ni kuchagua.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right.
Okay.
Kila kitu naona uko right.
Umekubaliana na Mr.
Wamebaki wanne kati ya warembo 18.
Right? Yes.
Naomba mrudi kwenye podium zenu. Tafanyaje sasa?
Sasa itakuwaje?
Ndio imeshakuwa.
Golden Girl watapatikana hapo.
So bro, kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea toka Mr.
Yo yo.
Right imeanzishwa.
Okay.
Wewe ndiye ambaye unakwenda kudili na warembo wanne tu.
Yeah.
So unaingia kwenye record zetu bro. Sawa eh?
Okay.
Sasa basi, kati ya warembo hawa wanne walioamua kubaki, sawa, yupi ambaye unaona anafaa?
Yeah.
Umemuona? Nenda kamwambie daktari.
Okay.
Kamnongoneze.
Soma jina lake. Simtaji jina. Ya. Nakumbuka kwa ndege anatembea hivi. Fresh.
Fresh.
Sema pale.
Tayari.
Tumpige makofi jamaa ambaye kavunja record. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Warembo wamesusa. Sisi show lazima iendelee.
Wameondoka.
Tutafanyaje sisi? Kazi mlotutuma tunakwenda kuifanya kiuaminifu kabisa, na wao mioyo yao ikiwa inazungumza.
Oh yeah.
So warembo wanne wao wanasemaje?
Hizi ngapi?
3, 2.
3, 2, 1.
Ni Mary pekee ndiye ambaye amewasha taa. Je, unahisi Mary ndiye atakuwa golden girl? Namwona daktari anangatangata meno, I don't know. Labda ni mwingine ama hakuna. Bado siri anayo daktari, si ndio?
Yes.
Mwijaku, hii umeionaje hii? Hii ya leo ikoje?
Hii kwanza ina upekee, lakini jambo kubwa nililolipenda hapa ni Mr. Right hapa wanasema ana opportunity kubwa. Kawaona vizuri, kachagua, lakini sasa na wao lazima wakompete kwa sababu wachache. Kwa hiyo tunasubiri tukiona nani yake profile yake huenda wakaendelea wengine wakaongezeka.
Basi tuangalie profile yake ya kwanza.
Oh yeah.
Mbele yenu hapa ni Junior Hassan Ganya, mkazi wa Magomeni, umri wa miaka 27. Nipo mimi mfanyabiashara wa nguo na duka Sinza na duka pia Kenya, nje ya nchi.
Junior Hassan, wewe ni mfanyabiashara.
Yeah.
Okay, na unataka kuniambia sasa hivi kwenye mapambano yako ya kimaisha Harmonize kwa namna moja ama nyingine anakuweka mjini? Akuweke mjini.
Yeah.
Yaani hakuna faida yoyote unaipata kwa hiyo kufanana na Harmonize. Ndio swali langu, ndio maana swali langu.
Bado.
Bado. Okay.
Yeah.
Sawa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Tanga.
Ndio.
Kwa maana ni kabila gani?
Ah, okay.
Mzigua.
Ni Mzigua.
Anginywe.
Umesema unafanya biashara, una biashara Kinondo nani Sinza na duka jingine liko Kenya.
Ndio.
Kama sikosei, Kenya mtaa gani?
Ndio. Kenya mimi naishi Kitale, sehemu inaitwa Mitume.
Wapi?
Mitume.
Mitume.
Yeah.
Iko mji gani?
Pale nyuma pale.
Yeah, ipo Kitale.
Kitale Mitume.
Iko wapi? Iko mji gani?
Iko jiji gani?
Mji gani? Kenya.
Yaani ipo Kenya, mji unaitwa Kitale,
Mji gani?
Yani tuseme county inaitwaje kwa county ya Kitale, then mtaa unaitwa Mitume.
Kitune. Akaunti. Kitume.
Nairobi.
No, sio Nairobi.
So Nairobi.
Hiyo ni Trans Nzoia County, sio Nairobi.
Hemo, geografia yako ikoje bro?
Jamani.
Yani
Panaitwa wapi? Naomba ni Google.
Ngojea basi, ngoja basi. Lulu, Lulu.
Usigoogle, usigoogle.
Mpo kwenye simu. Lulu.
Usigoogle.
Lulu.
Tustiriane.
Tustiriane bwana Lulu, mbona kwa hivi?
Panaitwaje?
ngoja nimuelekeze.
Kitale.
Namba panaitwaje?
Ngoja nimuelekeze.
Mwelekeze, eh?
Panaitwaje?
Panaitwa Kitale.
Kitale.
Yeah.
Kitale.
Kitale, andika Kitale Kenya.
Au
Kitale Kenya.
Mwema.
Au
Trans Nzoia County, ukiandika Trans Nzoia County inakupa Kitale, utaikuta ndani. Yaani ni county ya Trans Nzoia.
ipo
Kitale unaniambia vitu vingi na shindwa kuko.
Kitale Mkude Simba.
Kitale Kenya sihitaji.
Tatizo ni kwamba sijui kuitranslate kwa Kiswahili. Sijui ndio inaitwa mkoa.
County ya?
County ya Trans Nzoia Kitale ipi yani.
Kwani wewe Lulu unataka kugundua nini?
Namshangaa.
Na marafiki zangu Kenya.
Eh? Unataka kugundua nini?
Na mimi mara nyingi nasafiri Kenya sana kikazi.
Alafu unataka uelekeze waende kanunue nguo?
Kwa hiyo nikifika kule nisipate shida, nimuungishe Mtanzania mwenzangu.
Eh.
Lakini
Okay.
Wow.
pia kama daktari ni vizuri kufahamu details, kwa sababu najua mamisi wangu wanaenda kukaa, kuna misi atapatikana ataenda kukaa na yeye na kujiunga na yeye.
Warembo, profile yako wamekwisha iona.
Tuangalie reaction.
Leticia, kwa nini hujawasha taa na umekubali kutoka? Umekwenda, ulikuwa wa kwanza kusema kwamba mimi nitabaki, nitatoka mbele.
Yeah.
Nimepita pale mbele kwa sababu aliomba ni tutoke.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikutaka kumbishia ili anione vizuri.
Yeah.
Sio kwamba nimetoka eti nimempenda, hapana.
Yeah.
Nimetoka tu kwa kumheshimu.
Umetoka kumheshimu.
Yeah.
Okay. Asante.
Sijamwashia taa kwa sababu sijampenda, na kwa sasa hivi wadada wanawake tunapenda some treatments fulani hivi.
Yeah.
Alivyoanza kuna ile treatment hajaionyesha ambayo sisi tunaipenda.
Yeah.
Kwa kuna treatment ambayo tunaitaka. Sasa hivi tunataka baby girl treatment. Tushachoka kuwa ma strong woman. We need baby girl treatment.
Okay.
Ya, nimebaki ili nimwambie kwamba we need baby girl treatment na tukupe peace of mind.
Okay.
Yes.
Kwa akitoa strong women treatment na yeye utamharibia. You destroy his mind.
Sasa hapo tutakuwa sasa strong woman na strong man in the house.
Hello.
Leta ugali nilete mboga.
Kula chuma hicho.
Kula chuma kibo.
Asante sana. Okay. Mwisho siku profile imekwenda hewani. Taa moja ni ya Mary. Hi Mary. Sawa. Tuangalie reactions za warembo, si ndio eh? Baada ya profile Konde Boy.
Yes. 3
2 1.
Ili
1.
katoka.
Amerika yeye.
Katoka.
Kwani imekuwaje? Umeme umekatika. Fatma. Imekuwaje?
Kaunti hiyo.
Mwanzo wakati Mr.
County.
Right anasema mtoke mbele, ulikuwa mtu wa pili kutoka, mlikuwa watu wawili tu. Tulitegemea pengine labda umevutiwa na Mr. Right ndio maana ukatoka.
Sijamwashia taa kwa sababu sijapenda the way alivyo. Sawa, ni handsome, ni mzuri hivyo, anavaa vizuri hivyo, ana muonekano mzuri, lakini kwa hii tabia hatofika mbali, na mimi niko hapa kutafuta mtu ambaye
Muulize Mary ambaye ameuzima taa sasa hivi.
Okay, tabia ipi ambayo hujaipenda?
Huyu.
ana final say, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye anapenda sifa. Cha tatu, hapana kwa kweli.
Ana final say, akisema amesema. Mary,
Yes.
kitu gani ambacho kimekufanya ulimwashia taa mara ya kwanza Mr. Right and then sasa hivi tena umemzimia taa?
Nilimwashia taa kwa sababu niliona muda ule nilifanya sio sahihi kusema kutokumsikiliza kile alichokuwa amekiomba, na nilikuwa najua kwamba kuomba sio dhambi, so ikabidi nibadilishe mawazo nimsikilize, na ndio maana niko hapa.
Mara ya kwanza ulikataa kutoka, mara ya pili baada ya warembo kuambiwa waondoke ukaamua kubaki, na then ukaja ukamwashia taa. Kitu gani ambacho kilifanya ukamwashia taa?
Nilimwashia taa kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana yuko serious na anajiamini kwamba yani japokuwa wadada wengi wameondoka, na bado amesimamia msimamo wake pale pale. Kwa hiyo nikaona nimwashie taa kumsupport, lakini sio kwamba nimempenda.
Kwani hapa tuko hapa kwa ajili ya kumwashia taa mtu kumsupport au tuko hapa kumwashia taa mtu uliyempenda, aliyekuvutia?
Mimi hakunivutia, nilimheshimu kwa kila action niliyokuwa nikiifanya.
Kwa ulimwashia taa kwa kumheshimu, sio kwa kumpenda. Maana hapo unatakiwa uwashe taa mtu kwa kumpenda, sio kumheshimu.
Kwa sababu kuomba kitu sio dhambi, ndio maana nika respect kile
Okay.
Wakati tunasema mwashie taa hapa tulikuwa tunaomba au tulikuwa tunataka tujue reaction yako kwake?
alichokuwa anakisema. Ni reaction, na ndio maana nikasema kwamba kwangu mimi nibadilishe maamuzi kwa sababu kuomba sio dhambi, ikabidi nibadilishe.
Okay, asante. Mimi nafikiri tuangalie profile ya pili ya Mr. Right alafu tuone aliyomo yamo. Mary kaondoka safari hii. Profile ya pili, kwa nini uko single bro? Konde Boy.
Nipo single kwa sababu msichana niliokuwepo nayo kwenye mahusiano, kuna changamoto zilitokea kati yangu mimi na yeye. Kuna vitu baadhi vilitokea, nilisafiri kibiashara. Ila nahisi ilikuwa ni tabia yake. Kila nikisafiri alikuwa hataki kukaa mpweke, anatafuta mtu wa kuendelea naye. Kwa hiyo kuna muda nilisafiri, nilivyoenda nikaa miezi 4. Kwa muda huo akatafuta mtu wa kuwepo naye. Sababu alinitumia nauli nirudi, sijarudi kutokana nafuatilia mambo ya biashara. Akasema basi wacha mimi niendelee na maisha mengine na wewe endelea na maisha yako. Kwa hiyo alivyoniambia ni ghafla tu akapotea kwenye mawasiliano nini na nini, kwenye kutafuta hapatikani, mpaka nimerudi nakuta kaishakuwa na mimba, ishakuwa mke wa mtu.
Ndio hivyo yanatokea kwenye maisha, si ndio?
Yes.
Doctor, una cha kumwambia Mr.
Yes.
Right baada ya aliyomkuta na matokeo ambayo anatakiwa yategemee?
Nimwambie tu Mr. Right kwamba ajipe moyo, lakini kwenye safari za mahusiano kunakuwa na vitu vingi sana. Na nina imani na stage hii na nina imani kwenye reaction hii atampata yule wa kwake. Na kama sie basi hata yule golden girl.
Okay.
Baada ya ushauri wa daktari hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Mbona unasema wengi wape?
Letisha si alitoka huyu?
Letisha amekomaa.
Alitoka mwanzo wa kwanza.
Letisha, what if wewe ndo golden girl?
Sawa, nilitoka lakini mimi hata sijamuelewa. Japokuwa wanamfananisha sijui na Konde nani, lakini sijamuelewa.
Sasa tatizo lipi? Muonekano au ex wake alivyomtenda?
Hapana, tatizo sio ex, yani sijasimka tu toka nimemuona, sijampenda kiufupi.
Konde Boy umuone hapo.
Haijalishi ni tembo, sijui Konde Boy, yani
Bro, emo unaweza ukavua kofia na miwani? Kofia na miwani. Naomba no, mara moja, naomba vue mara moja tu.
Hapo ndo Harmonize unapopotea sasa.
Umepotea ukonde hapo?
Hebu.
Umepotea?
Mwijaku, ukonde upo au umepotea?
Upo, anakuja kuja.
Unakuja kuja kwa mbali.
Mbona uko kama
Hebu geuka.
Rudi, rudisha vitu vyako mwanangu. Ushakutana na Harmonize before? Mshakutana face to face?
Bado sijakutana naye.
Hamjawahi? Ikitokea kukutana na Harmonize sasa hivi utamwambia kitu gani?
Mwijaku.
Kwanza wewe ni shabiki yake?
Namba moja nahisi.
Shabiki namba 1.
Shabiki namba 1 unahisi.
Ukikutana naye una kipi cha kumwambia labda? Utamwambia kitu gani?
Nina mengi. Sijui kama naweza kuyataja hapa. Nina mengi yatabaki kuwa siri.
Taja mawili unishawishi nikufungulie mlango kule.
Naam?
Zungumza.
Taja mawili nikushamshawishi.
Kwanza mimi naimba.
Na unaimba?
Yeah.
Asante.
Okay.
Alafu nahitaji support yake, nahitaji anishike mkono kama yeye alivyoshikwa mkono na Diamond.
Okay.
Yeah.
Basi asiendelee.
Sawa. Na kipaji kipo cha kuimba?
Kipo ndio.
Hemu mistari miwili hapo.
Mimi sijafuata kuimba hapa.
Nataka tuone kama kipaji kama kipo. Anaangalia Harmonize.
Unajua na watu wanatuangalia hapa na wengine wanasikia mistari nitakayoimba hapa, labda wakaenda kwa K-post TikTok. Alafu ni ngoma yangu mpya nataka niachie very soon.
Basi imba hata hiyo mistari ya Harmonize ambaye wewe unamkubali.
Basi imba hata mistari ya Harmonize.
Usiimbe ya kwako.
Nishaimba sana hapa, nilikuja nikaimba.
Ulikuja lini?
Ndio.
Okay, so Golden Girl.
Golden Girl.
Okay. And the golden girl ni Fatma.
Fatma.
Yes.
Fatma Jo.
Hapo hapo tulipo, wala usitoke.
Mpumbavu kwa nyama huyu.
Feti, washa mic. Wewe ndo Golden Girl. Unasemaje?
Kachukua mtendeleo.
Nini Mwijaku?
Kwa kweli huyu mkaka wakati anaingia nilimpenda, lakini yani ana kauli ambayo akisema amesema kiasi cha kwamba hii tabia inaonekana ni ya kwake, alafu pili bado ana ujana mwingi. So
Okay. Bro, hiyo ni kauli ya Golden Girl wako Feti.
Anachanganya yani ujana na kazi. Sawa. Tayari ameshasikia mimi naimba. Afu muonekano wangu na masuala ya muziki yanaendana. Kwa hiyo akiniambia nina ujana mwingi, nahisi usanii it's all about look. Lazima uwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kutafsiri kwamba look yako inaonyesha bado una ujana mwingi. Sijui, maybe ni yeye ndo anafikiria hivyo.
So unasema no.
Yeah, no.
Asante. Mr. Right, thank you. Ile ndo karata yako ya mwisho na warembo 16 wamekwisha ondoka hivi sasa.
Asiondoke kinyonge, wakati unaondoka tupe tu mstari wote.
Thank you all. Bye.
Tupe mstari wewe.
Mistari baadaye, mistari baadaye.
Yo yo yo.
Hajafaa nayo.
Pazito.
Pazito.
Sema unajua walivyovua kofia pale. Hebu tusifananishe wasanii wakubwa na vitu vya kipumbavu jamani. Tuwe tunaheshimiana.
Umbadilisha mawazo. Wewe ulimchenjia Garabi pale wewe.
Pale mwanzo ukivuje kuna muda mfano Garabi akivaa kofia na resemble kama DC.
Akiangalia kushoto. Akiangalia kushoto ndo anafanana
Ndio maana, lakini akitoa hivi msimdhalilishe Harmonize bwana. Alafu pia niwape hongera. No, mimi ni mzazi nipo kwenye ndoa.
Hususan Fatma.
Niwape hongera, mngeingia pabaya. Ukimwona mtu anaiga maisha ya mtu fulani kila kitu, sio mwanaume wa future.
Anaiga hadi attitude jamani.
Hadi kila kitu hahitaji kuiga cha Harmonize, kila kitu.
Kila baada ya sekunde.
Kila saa kila kitu anabadilika huyo. Sasa yule utamweka ndani ya nyumba utaishi naye vipi? I'm so proud of you guys. Girls, I'm so proud of you.
Give them five.
Mungu awape maisha marefu.
Give them five.
Mungu awape maisha marefu. Wazazi wenu waliwalea.
Wako vizuri.
Ningekuwa na nguvu na pesa ningewaoa wote kwa mpigo mmoja.
Warembo wote njooni hapa, njooni hapa tuondoke. Yeah, tumekuwa na wakati mzuri lakini show ya leo imekuwa ni bila bila, bule bule. Yeah.
Utabiri wangu umegonga mwamba.
Bule bule.
Mr. Right namba moja ndio alituharibia shughuli.
Yes, so we are about to wrap up, ndipo ambapo tunafikia tamati kwa show yetu ya leo ambayo imekuwa ni bure bure. Mimi naitwa Garabi. Wewe unaitwa nani?
Feti. Mary.
Naitwa Daktari Mkali Lulu Diva.
Amegela.
Latisha.
Merita.
Kipenzi cha Watanzania, nani kama mimi?
Tunaondoka like hala. Bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.